Suruali anavaa hii mnaita nini, katakei. Tutamwambia maana yake nini na kwa nini anafanya vile. Na alikaa Temeke akapotea akaenda Sinza huko, mara tunamuibukia tunamsikia yuko mjini kati hapo na watu wenye hela. Juzi mimi nilizungumza, yeye alituambia sisi mai, wakati yeye baba yake Simba wa kulia, kwa hiyo baba yake naye mai. Haya, katuita sisi panyarodi. Hapa tulipo hapa Temeke mwisho hapo, mkienda pale mtaikuta Kamwe gereji, baba yake Simba kulia na yeye panyarodi. Sasa yule mtoto mimi nasemaga hana adabu. Na hii mimi ninachosema yule mtoto nimwambie akome. Tena akome kweli masuala, sababu sisi tunamjua. Mimi narudia tena, sisi tumemnawisha yule. Tumemnawisha yule mtoto mdogo, sababu sisi baba zake wadogo. Sasa itafika mahali na sisi tutamwambia yule. Na watu wenye hela sasa hivi makaini. Sisi tutasema, tukisema yule ndo kama nilivyosema, hatuwezi kusema ni sasa sana sisi watu wazima mosha maiti huwezi ukaizungumzia maiti jinsi ilivyokuwa. Wewe utaiosha utasubiri kazikwe.
Faza, shikamoo.
Malabo jambo mwanangu.
Jambo, uko poa?
Niko safi.
Naona tabasamu limenawiri katika uso wako.
Ndio. Ndio.
Simba hiyo.
Hii ni Simba. Mtu yote wa Simba lazima uwe na afya bora kwanza, sababu unaishi kwa uhakika. Na maisha yote ukiishi kwa uhakika, kwani usinenepe? Lazima unenepe.
Bana, yes, kwa ambaye hakufahamu sasa hivi tutamani afahamu tunazungumza na nani na kutokea maeneo gani na cheo chako, maana ni mtu mkubwa.
Ya, mimi naitwa Fortunatus John Mangwela. Wengi wananiita Foto. Mimi ndo mwenyekiti wa matawi ya Simba Sports Club wilaya ya Temeke.
Mwenyekiti
Wa matawi ya Simba Sports Club wilaya ya Temeke.
wa matawi ya Simba Sports Club wilaya ya Temeke, nataka kufahamu kutoka kwako mpango wa matawi wiki hii ambayo wiki ya ubaya ubwela michuano ya shirikisho mkiwa nyumbani dhidi ya Ahli Tripoli, mchezo wa marudiano mara baada ya suluhu ya bila kwa bila pale nchini Libya. Kama matawi wilaya ya Temeke mmejipangaje, na hasa mkiwa karibu na dimba la Benjamin William Mkapa?
Kwanza ukae ukijua, nimekwambia mimi ndo mwenyekiti. Mimi ndo mwenye shughuli. Kama ngoma iko barazani. Na huo mchezo utachezwa uwanja Mkapa, ni Temeke. Kwa hiyo sisi wana Temeke kuanzia toka mechi ile ilivyokwisha juzi, tuko katika amsha amsha. Cha kwanza kuhakikisha kwanza uwanja unajaa. Watu wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba Sports Club tuujaze uwanja mara mbili zaidi ya wao. Ifike mahali ikiwezekana hata ule uwanja wa Uhuru nao tuutumie siku ile, sababu siku hiyo ndio siku ya kwetu sisi ambayo tunasema Simba yes you can.
Simba yes you can. Umetuacha hapo, maana yake nini mzee?
Yaani Simba kwa lolote linawezekana.
Simba kwa lolote linawezekana. Viingilio vimetangazwa kama ambavyo unasema. Unazungumziaje hili kwenye viingilio?
Viingilio ni rafiki. Mimi nataka kukwambia kwamba wana Simba sio kama wenzetu wale upande wa pili. Sijui umeelewa eh? Wale upande wa pili hata ukicheki shughuli zao wengi unaweza ukakuta shughuli zao za kawaida tu. Lakini wewe cheki sisi watu wale wa VIP 250,000 na tayari tiketi mpaka sasa hivi ziko nusu. Wale VIP wale ambao wanaopandia kule, wanaopandia wapi kule?
Timu ambapo imeweka kambi
Yes, 250,000 na tiketi mpaka sasa hivi tayari ni 50%. Wewe fikiria. Kila kitu tunaanzaga sisi, hata ile sisi tumeanzisha sisi, wamekuja wao. Mwanzo ilikuwa shilingi 50,000 na wenyewe akafanya 50,000 laki na wenyewe akafanya laki. Sasa hivi ni 250,000 na tuna 50%. Tiketi karibia zinakwisha za 250,000. Kwa hiyo kuzungumza shilingi 3,000, mimi nafikiri mpaka Alhamisi tutakuwa tunazungumzia katika full house.
Alhamis Full House. Miongoni mwa maneno ambayo yanazungumzwa sana mtaani na wadau wa mpira, mashabiki nyinyi wa Simba na hata wapinzani, ni kile ambacho mmekutana nacho Libya kwenye mchezo. Baadhi ya vitendo ambavyo si vya kiuana michezo, si vya kiungwana mlivyokutana navyo kama kiongozi, lakini pia kama shabiki, wewe ulivipokea kwa namna gani na unawaambia nini wana Simba wenzako?
Mimi ninachosema kwanza, ukae ukijua Simba Simba ndio maana tumeitwa Simba. Sijui umeelewa eh? Wale walichokifanya sisi kwanza tunamshukuru Mungu. Ila majibu yao watayapata hapa kwa Mkapa.
Majibu ya aina gani hayo?
Majibu watayapata na wataenda kuhadisia Kule kwamba kuna timu inaita Simba imeenea kila idara. Wale yani akili itakaa vizuri. Sababu gani nazungumza hivyo? Wale walichokifanya wao wenyewe walikuwa na 100% walikuwa nafikiri Simba ni kama JKU. Sijui umeelewa eh? Sasa hiyo sisi tuliwaonyesha ile hali klabu bingwa Afrika ya kwanza. Sijui umeelewa? Walikuja hapa swalilia wale. Sasa itakuwepo wale. Wale sisi wala hatuna shughuli nao. Ila wajua akifika kwa Mkapa habari wataipata.
Mtafanya kama ambacho waliofanya wachezaji wenu?
Kwa nini tuwafanye vile? Sisi watu wa mpira tutawanyoosha, tutawaambia kwamba mpira ndio unachezwa hivi. Sijui umeelewa? Wao wamefanya action, sisi tutafanya reaction.
Reaction na action. Reaction yenu hiyo ndio tunataka tufahamu, mta react vipi?
Sasa hiyo reaction, wewe mtangazaji unataka nikwambie kwamba sisi tutakuwa na bakora, tutakuwa na nini? Silaha toka lini mtu akazielezea silaha zake? Mimi nimekueleza kwamba wao kama wanajiona wamefanya action, sisi tutafanya reaction. Sasa hiyo reaction inazidi action uliofanya wewe. Sijui umeelewa? Sisi tutawafundisha kwamba kila kitu sisi tunaelewa, na wataondoka hapa wanalia, wanalia sio kama wamepigwa, wanalia hapa wamefungwa. Shekhe, tumejiandaa kwa kila idara, kila idara, kila idara tumejiandaa.
Yes, wanasimba, mna chochote cha kujifunza kutoka kwa mashabiki wa Al Ahly Tripoli kwa vile namna ambavyo walikuwa wakishangilia na kuhamasisha timu yao?
Sisi mimi sioni kama nani, kwa sababu ukitizama katika Afrika timu ambayo inajaza uwanja full house, Simba ni nafikiri ya pili kitu kama hicho. Sasa wale tujifunze nini? Sisi wengine Waislamu huwezi ukashangilia huku umevaa chupi bwana. Tujifunze nini kwao wale? Tushangilie huku tunawapiga wachezaji, hakuna kwa kujifunza kwao. Wale tutawafundisha mpira. Sijui umeelewa eh? Na mpira sio jina kama wanavyosema wao kwamba bwana sijui kuna nini kuna nini. Alhamdulillah wao wana hela, wamemchukua yule mbululu ule bilioni 4. Lakini sisi watakutana hapa na wachezaji ambao hawana thamani ya hela walionunua. Lakini ninachotaka kuambia wale jino moja hawatoki. Na najua hao wenzetu walichofanya kwamba wakimbilie nani kule. Sababu nchi unajua inataka harmonize, yani inataka utulivu. Sijui umeelewa eh? Sasa wao wametupisha, sisi tutaonyesha utulivu wa wananchi kwa kuwapiga wale hiyo Jumapili.
Father, kabla ya kufunga nataka kufahamu kutoka kwako new name in town ama jina jipya mtaani ambalo kama mwanasimba mmekuwa mkiitwa kwa sasa, mmelipokeaje? Wazururaji ama panyarodi ni jina ambalo limeendelea kukua kwa kasi sana. Nyinyi mnalipokeaje hili na mna maoni gani labda kwenye hili?
Unajua, ngoja mimi nikueleze kitu kimoja. Hii tasnia ya habari hii imeingiliwa. Imeingiliwa vipi? Kwamba mtu akishajua tu kuongea, sababu alichelewa kutembea, basi na yeye mwandishi wa habari. Akijua kuchungulia chungulia watu chooni nini, basi na yeye anakuwa cameraman. Sijui umeelewa? Lakini itafika mahali kwamba tutahitaji kwamba watu professional ndio wafanye kazi hii. Huyo wanaotuita sisi panyarodi, mimi nazungumza kila siku. Juzi mimi nilizungumza, yeye alituambia sisi mai, wakati yeye baba yake Simba akulia, kwa hiyo baba yake naye mai. Haya, katuita sisi panyarodi. Hapa tulipo hapa Temeke mwisho hapo, mkienda pale mtaikuta Kamwe Gereji, baba yake Simba akulia, na yeye panyarodi. Sasa yule mtoto mimi nasemaga hana adabu. Na hii mimi ninachosema yule mtoto nimwambie akome. Tena akome kweli masuala, sababu sisi tunamjua. Mimi narudia tena, sisi tumemnawisha yule. Tumemnawisha yule mtoto mdogo, sababu sisi baba zake wadogo. Sasa itafika mahali na sisi tutamwambia yule suruali anavaa hii mnaita nini, katakei. Tutamwambia maana yake nini na kwa nini anafanya vile. Na alikaa Temeke akapotea akaenda Sinza huko, mara tunamuibukia tunamsikia yuko mjini kati hapo na watu wenye hela. Na watu wenye hela sasa hivi makaini. Sisi tutasema, tukisema yule ndo kama nilivyosema, hatuwezi kusema ni sawa sana sisi watu wazima mosha maiti huwezi ukaizungumzia maiti jinsi ilivyokuwa. Wewe utaiosha utasubiri kazikwe.
Bana, nikushukuru sana mwenyekiti wa matawi kutoka hapa wilaya ya Temeke. Baba.
Bana, nashukuru sana sasa.
Wasalimie wana Simba.
Asante sana. Mimi nachotaka kuambia kwamba Jumapili wana Simba wote ikiwezekana, sio kama tunaenda na wale wenzetu wale. Wanaamuaga bana, siku nyingine wapake rangi, siku nyingine waende na misuli. Siku hiyo unachukua familia yako, Una soda yako na keki yako, yani unakwenda pale uwanja wa Mkapa uko comfortable. Simba tunashinda na tunashinda, nchi hii itakaa na amani, na amani itakayoleta Simba, mimi nafikiri hata wenzetu maandamano watasema basi.
Shukrani sana.